Jambo la Simba, tuanze kwanza na ugonjwa, jambo la Taifa Stars, jinsi ambavyo jambo hilo limesimama kwa namna moja ama nyingine. Kwa namna moja ama nyingine. Jana upepo ulikuwa mkubwa sana kwa Stars. Jana tulizungumza zaidi ya dakika 40 hapa tukiwa tunaizungumza Taifa Stars na jinsi ambavyo mazingira yake yalivyo.
Naam.
Na mechi tukaenda kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Niger. Na utata ukawa mkubwa mitandaoni, lakini pia vile vile tutakuja kupata nafasi ya kuja kumsikia kocha hapa Hemedi Morocco, jinsi ambavyo mazingira yalivyo. Lakini moja kati ya eneo kabla ya kuja kumsikia Hemedi Morocco, tumefungwa bao 1-0 na Niger, lakini mtaa jana umembebesha lawama kocha kwenye kila kitu ambacho kilitokea kwenye mchezo hapo jana, na watu wakaenda mbali wakasema sasa Hemedi Morocco asante, inatosha, atupishe. Kwa ambacho kilitokea jana kwenye dakika 90, namna ambavyo Stars ilicheza pasipo kupepesa macho, wanaomlaumu kocha, ni kweli kocha mechi ya jana Hemedi Morocco na benchi lake la ufundi kina Mgunda kina Julio, wao ndio ilikuwa sababu ya sisi kupoteza mchezo wa jana?
Hapana, unajua kocha ni mtu wa kwanza kuweza kulaumiwa kwa sababu ni mtu mmoja. Na ni rahisi pia kumuondosha sababu ni mtu mmoja, ila wachezaji ni wengi. Na uimara wa kocha siku zote upo kwa wachezaji. Kocha hata master kiasi gani, lazima wachezaji ndio wamwakishe uwanjani waweze kuperform vizuri ili aonekane kile alichokifanya au idea zake zinafanya kazi kiwanjani. Ambacho kilitokea jana na hii michezo yote miwili ya kufuzu World Cup, ule wa Kongo wa kwanza ambao tulitoka sare kule na wa jana ambao tumepoteza. Mimi nimeona kitu kimoja kikubwa ambacho ni cha mpira kabisa. Nimeona issue ya fatigue ambayo ilikuwa kwa wachezaji.
Fatigue.
Yes, kulikuwa na uchovu wa asilimia kubwa sana. Unajua wachezaji ambao wanacheza ile timu asilimia kubwa ni wao ambao wapo Simba, ni wao ambao wapo Yanga, ni wao ambao wapo Azam. Sisi ligi yetu iliisha mwezi wa 6. Wale muda wa kupumzika ulikuwa ni mdogo, kama wiki moja hivi, baada hapo akaingia kambini kujiandaa na CHAN. Baada ya hapo CHAN ilivyoanza zaidi ya wiki 3 kulikuwa ni mechi za kimashindano. Na baada ya CHAN kuisha hawa watu walipumzika siku chache sana. Baada hapo tena wakarejea kwenye collab. Na kuna wengine hapo msimu uliopita walicheza michezo zaidi ya 40 mpaka msimu unamalizika. Kwa mfano ambao walikuwa Simba walicheza michezo 30 ya ligi, wakaja wakacheza michezo 14 ya kombe la shirikisho mpaka finali.
Kwa kuna FA pia.
Wakaja kucheza michezo ya FA na michezo mingine ya kirafiki ambayo ilikuwa inaendelea kabla msimu hujaanza. Kwa hiyo ukijumlisha namna inafika michezo 50 kwa ambao walikuwa Simba. Kwa ambao walikuwa Young Africans na wao pia walicheza zaidi ya michezo 40. Michezo 30 ya ligi, lakini pia michezo 14, ni michezo 10 ya ligi mabingwa barani Afrika. Michezo 4 ile hatua za awali na michezo 6 ya hatua ya makundi, jumla michezo 10. Kwa wale ambao walikuwa Yanga, ligi ya mabingwa pamoja na ligi kuu michezo ni 40 hiyo. Wakati huo huo pia kulikuwa na michezo mingine pia kombe la FA ambapo Yanga ilifika mpaka finali na ikatoa ubingwa. Kwa hiyo ukijumlisha wachezaji wote wa timu ya taifa Tanzania, michezo ambayo waliicheza kwa msimu uliopita ukiacha timu ya taifa kwani club tu ni zaidi ya 40. Na muda wa kupumzika ulikuwa ni mdogo sana. Na hao hao pia wakahamia huku. Kitu ambacho ukienda kwa wenzetu kuna tofauti. Wale Niger walikuwa kwenye CHAN, lakini asilimia kubwa wachezaji ambao wanacheza, idadi ya michezo ambayo tulicheza sisi ni tofauti. Ukienda kwa Kongo wao ndo kabisa walikuwa wacheza, sababu kuna muda hapo walikuwa wamefungiwa. Kwa walikuwa wamerelax, wamejifungia wanajiandaa. Kwa hiyo issue ya uchovu wangu mimi ni factor namba 1 ambayo iliathiri performance ya Taifa Stars kwa michezo yote miwili. Na kulithibitisha hili, kuna baadhi ya matukio ulikuwa ukiona akili inataka, yani utimamu wa akili upo pale, lakini kimwili haupo. Kwa mfano kuna tukio moja Ibrahim Bacca alikuwa anawania mpira na mshambuliaji dakika za jioni kabisa. Eneo lile Bacca mara nyingi huwa anakuwa active kwenye yale matukio.
Ile ambayo alikuwa chini akagongana gongana miguu.
Akaanguka chini, yes, lakini alishindwa kuinua mguu. Ile ni dalili moja hapa kuonyesha namna gani ambavyo mtu amechoka. Kwa cha kwanza ambacho mimi nimekiona kikubwa ni issue ya fatigue. Issue ya fatigue ikisha kuwepo kwa wachezaji, hata kocha awe master kiasi gani hawezi kubadilisha chochote.
Kwa hiyo Nsajigwa, wewe ambacho nakiona kwamba ni jana tumepoteza kwa sababu wachezaji walikuwa wamechoka Kuna ambao wanalaumu labda kwenye eneo zima la selection ya wachezaji.
kabisa.
Jana mwalimu alifanya sabu za mapema sana kipindi cha kwanza, dakika 40 tu akafanya sabu mbili.
Dakika 40 alifanya sabu mbili.
Kuna watu bwana kocha kama anabahatisha kagoma, sijui kwa nini unamwacha nje wakati ndo mchezaji bora saizi, baadaye akaja akaingia. Kuna hayo maeneo mengi ambayo kocha anaguswa kuhusiana na mwenendo wa Stars. Labda ukiachana na masuala ya fatigue, tuitazame ile game sasa kwenye mbinu zake, labda tumtazame Hemedi Morocco kuanzia mechi ya Kongo tumetoka sare. Mechi ya jana Hoja ya kocha ipo.
Hapana, kwa mimi hoja ya kocha ipo. Yaani unajue ili kocha uonekane kwamba wewe ni mzuri, lazima wanaokuonyesha kiwanjani wa perform vizuri. Kwa hata kwenye selection ya kikosi kwa mfano ambao wanagusia issue ya sababu ambazo zilifanya. Mudathir Yahya kabla hajafanyiwa sababu alikuwa tayari ashafanya foul zaidi ya mbili ambazo zote zingeweza kumfanyia aweze kutoka nje kwa kadi nyekundu. Wakati huo huo pia alikuwa na matukio kadhaa ambayo kwenye eneo la ushambuliaji kipindi ambacho anakuwa yupo kwenye ubora wake huwa anatumia vizuri sasa kwenye eneo lile la mwisho, lakini haikuwa hivyo. Kwa ni sababu ambayo ilikuwa ni sahihi sana. Kwanza ukifanya timu iwe salama kwenye eneo la kiungo, kwa sababu ilionekana Novatus ndo peke yake ambaye yupo salama kwenye eneo hilo.
Yeah.
Akaingia Yusuf Kagoma. Sababu nyingine ilikuwa ni ya Idi Suleiman Nado. Sababu ya Nado mwalimu alielezea baada ya mechi kumalizika, ilikuwa ni issue ya kuongeza watu kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu kipindi cha kwanza Stars walikuwa na mpango kutaka kupata bao la mapema na walikuwa wanashambulia sana, lakini ikaonekana kwenye box mipira mingi ambayo inaanguka hakuna mtu ambaye anaweza akaimalizia, na ndio maana akamuongeza Selemani Mwalimu, mtu ambaye anaweza ana sifa kucheza kama mshambuliaji wa mwisho tofauti na Mbwana Ali Samatta. Kwa zote hizo ni sababu za kiufundi, lakini walioingia walishindwa kufanya hivyo kwa sababu hiyo ya fatigue.
Bana, huyo ni Nsajigwa Sini, yeye anaamini kwenye eneo la kocha hamna changamoto yoyote. Tumsikie kocha Hemedi Morocco, yeye anazungumza nini mara baada ya matokeo ya hapo jana ya kufungwa bao 1-0.
Tulijaribu kuingia first half, tukajaribu kuhakikisha kwamba tunatafuta goli la mapema, lakini bahati mbaya nafikiri tulikuwa tunajaribu kuhangaika na fatigue ambayo imewakumba wachezaji wote. Sometimes unapoteza mpira ukaona kwenye team hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza kujimiliki, maana yake inakuwa ni ngumu, sio? Kwa hivyo hatukuwa vizuri first half. Tumejaribu kuhakikisha kwamba tunacheza second half, kujaribu kurekebisha, kujaribu kufanya substitutes za mapema pia, lakini hazikuwa work out. Kwa hivyo kwenye mechi kama hizi unapata nafasi chache, unatakiwa uzitumie. Sasa sometime kutengeza nafasi ni moja ya vitu ambavyo kama walimu tunajaribu kufanya, lakini swala la kumalizia sometime nataka quality ya mchezaji mwenyewe. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi tena kwenye, kwa sababu ni kazi yetu walimu kuhakikisha kwamba tunapunguza yale mapungufu ambayo yanaonekana kwenye mechi.
Bana, huyo ni kocha Hemedi Morocco akiweza kuzungumza kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwenye hiyo game. Lakini pia nahodha Mbwana Samatta na yeye pia alipata nafasi ya kuweza kuzungumza kile ambacho kimetokea kwenye huu mchezo, akisisitiza kwamba kile ambacho walikuwa wamekiplan hakikutokea, lakini amejaribu kuzungumza na wachezaji kuwaweka sawa kisaikolojia ili kuhakikisha kwamba vitu vinakaa kwa uzuri kabisa. Samatta.
Kwanza ni wapongeze Niger kwa sababu wametupa mchezo mzuri kusema ukweli. Tulijaribu kufanya kile ambacho tulitarajia tungefanya na tungewazidi, lakini waliweza kustahamili na kutupa mwisho wa siku wameondoka na pointi zote tatu katika mechi ya leo. Kwa hiyo tumefanya, tumejaribu, tumepambana, tulitaka kushinda mchezo wa leo, lakini it's a game of football. Kwa hiyo imesha happen. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa anapenda matokeo ya leo. Kwa hiyo kila mchezaji ana stress. Sasa hivi nilijaribu kuzungumza nao kwa muda mfupi baada ya mechi kuisha. Nimewaomba na nimezungumza nao wote wajaribu kuwa calm, wanaporudi kwenye vilabu vyao wajaribu kusahau haraka kwa sababu imeshatokea na hatuwezi tena kubadilisha matokeo ya leo, lakini waelewe kwamba tumejidisappoint na next time tutakapokutana tena manake tusifanye makosa ambayo yametokea siku ya leo.
Bana, yes, huyo ni Mbwana Samatta akizungumza namna ambavyo wachezaji nao wamelipokea, hawajapendezwa na aina ya matokeo ambayo wameyapata hapo jana. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kujipanga kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya Zambia. Samatta amezungumza ki professional zaidi kwamba hili lishapita, wanatakiwa wajipange kwa lile ambalo linafuata, lakini huko nje mtaa uelewi. Jana mimi binafsi pia nilipata nafasi ya kutoa maoni yangu kuhusiana na hii changamoto ya Taifa Stars. Ni kama tumekuwa hatujui tuko wapi na tunataka nini.
Yes.
Jamii jaribu kidogo kuongea kwa mapana baadhi ya issues ambazo tumekuwa nazo kama taifa, kwa sababu leo hii namna ambavyo Morocco anazungumzwa, unaweza kusema kwamba hii ni Stars ambayo tayari kuna timu lipo la ushindi.
Yeah. Yeah.
Yani jinsi ambavyo inazungumzwa kwamba kwa kocha huyu hatuwezi kufanya chochote, kwa kocha huyu. Nikajaribu kukumbusha vitu vingi sana kuhusiana na Taifa Stars, kwamba tuna miezi kadhaa nyuma tulikuwa tunazungumza hamasa.
Yes.
Yani ilikuwa ni kana kwamba timu tunayo, tunahitaji hamasa. Kuna mwaka mmoja nyuma unaweza kusema kama mwaka mmoja na nusu nyuma tulikuwa tunapiga wimbo wa hatuna wachezaji waliokuwa bora, tukaja na program ya diaspora.
Yeah.
Kipindi ambacho Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro akiwa waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Yeah.
Wakati anakuja kocha Adel Amrouche alisema mimi Tanzania nilikuwa naifuatilia hata kabla sijaja hapa. Mna wachezaji wengi sana nje. Tukakubali. Kwenye mabadiliko yake akaanza kula vichwa vya wakongwe wawili, nakumbuka. Zimbwe, Kapombe wakaliwa vichwa. Wale mabwana wa Tanzania wakapiga kelele, lakini kocha akasema kuna watu tukaitwa kina Haji Mnoga sasa, kama na kumbukumbu nzuri.
Yes.
Katikati hapa kuwepo kina Benstaki, walikuja kina Kawawa hapa.
Yeah.
Pambana sana, sana pambana na mambo ya diaspora.
Yeah.
Lakini leo hii tunavyozungumza ni tumeubua tena, tuna kaugonjwa kingine, hatuna kocha. Stori za leo. Wakati nyuma tulikuwa tuna stori za hatuna wachezaji.
Yeah.
Katikati chani tulikuwa tuna stori za hatuna hamasa. Ni kama hatujui tatizo letu.
Nachelewa kusema kama ni tatizo ama ni hali halisi.
Kwa sababu hatujijui. Sasa hizi hapa nisajua watakusema mechi ya jana issue yeye amesema ni fatigue.
Sisi yes. Ukiwa unafuatilia mpira na unajua vizuri mpira na unauheshimu mpira, Tanzania jana imepata matokeo fair.
Kufungwa nyumbani.
Yes, ni matokeo fair kwa sababu haikuzidiwa, haikuwa bora kuliko mpinzani na mpinzani hakuwa bora sana kuliko Tanzania, ila mpinzani alifanikiwa kutumia nafasi moja ambayo ilitengeneza. Hiyo haiondoi ubora wa Stars ambao kwa hivi sasa iko nao, na wala huwezi kuishusha Taifa Stars, wala huwezi kudoubt kuhusu uwezo wa kocha. Utakuwa tu uheshimu mpira ama utakuwa matamanio yako alikuwa makubwa mno kuliko uhalisia. Yaani Tanzania kwenye kuqualify World Cup unataka iqualify leo. Yaani leo 2025 kwenda kucheza World Cup 2026. Tanzania kweli ina kizazi hicho cha kuqualify World Cup? Kama unauheshimu mpira? Hapana. Ukipima na mataifa ambayo idadi ya mataifa yanatokea kuqualify Afrika walioko kwenye kundi lako, historia yao na namna ambavyo wewe unakuja kama upcoming taifa kwenye level hizo kubwa, bado unaona ni matokeo fair kwa Tanzania kuyapata.
Yani Elbo, issue sio Stars kufuzu.
Ukija kwenye yes. Yes.
Issue ni kupata matokeo dhidi ya Niger na umecheza.
Yes.
Sababu sisi kwenye kundi letu, Morocco mapema ndio wakashaondoka.
Yes, ni kwa nini tumdharau? Kwa nini tumdharau Niger?
Ndio kwenye kujipima humo.
Yes, no. Kuna umemfunga away.
Sababu kuna time Elbo unaweza ukacheza.
Umemfunga away, amekuja kufunga kwako, si ndio? Ni mshindani halisi wa kwako.
Tulimpiga Zambia kwake.
Yaani mko kwenye level moja, kuna siku utamfunga, kuna siku atafunga. Yaani haujafika level ya kumdominate kwamba kila mnapoingia uwanjani wewe huyu utampiga. Yaani tuseme leo unakutana na Nigeria kwamba unajua kabisa ukitokea umemfunga Nigeria mtafanya sherehe. Ukitokea umemfunga Algeria mtafanya sherehe. Ukitokea umemfunga Morocco mtafanya sherehe. No, hatujafika level hiyo ya kwamba Niger tumtawale. Kuna mataifa ambayo tuko nayo sawa na yenyewe yanakuwa, kuna mengine yanatuacha kama Cape Verde yanakwenda speed na wenyewe ingia toka, ambayo kwa mfano mzuri kwa Europe huwa nao Italy.
Japokuwa na wenyewe wamekuwa ile ingia
Kuna muda huwa anapotea na kuna muda huwa anakuja anakwenda mpaka anachukua kikombe, shughuli yake inaisha, anakosa hata michuano mikubwa.
mkubwa.
Kuna muda anaweza qualify Euro ama World Cup.
Ana Italy ana World Cup mbili hajacheza.
Yes, lakini akija anaweza akashuti mpaka nusu finali, anaweza akashuti mpaka kwenda kuchukua finali.
Mfululizo.
Ndio hivyo, ni taifa ambalo lenyewe ni kubwa. Nimetolea tu mfano kwamba kwenye football kuna muda wakati ambao hauna kizazi kizuri, lazima uheshimu wapinzani ambao wana ubora kwa wakati huo, na usipeleke sana lawama kwa vitu ambavyo hata angekuja kocha wa aina gani asingeweza kutumia hizi resources alizonazo kukupa matarajio yako ambayo ulikuwa nayo, ila unashukuru kwa hatua ambazo unaziona zinaanza kupigwa. Kama kuna kizazi cha mbadilishano ambacho kwa hivi sasa Taifa Stars unakiona kwamba inawezekana kuna siku no Samatta utamiss experience yake, ukubwa wake na uwezo wake kiujumla, lakini kuna watu wataanza kuvaa viatu vyake taratibu na waona wanakuja. Hilo taifa kufika hatua hiyo kwamba unao wachezaji 25 mpaka 30 ambao wanaweza kubadilishana nafasi, kwangu mimi ni hatua ambayo Tanzania inapiga sambamba na vilabu vyake namna ambavyo vinakwenda na vinapiga hatua. Matarajio yetu sasa ni makubwa mno kuliko huo uwezo wa Taifa Stars, kuliko huo uwezo wa kocha, kuliko huo uwezo wa taifa kiujumla, resources mpaka kiuchumi. Matarajio yetu yanakuwa makubwa mno, na ndio maana kuna muda sasa utaona uwezo wa Suleiman Mwalimu mdogo, utaona uwezo wa Nado mdogo, utaona uwezo wa Fei mdogo, utaona uwezo wa Kagoma mdogo. Ni kwa sababu unataka wa overachieve na hatua wazipige haraka. Yaani hawa kikosi cha Taifa Stars leo kipo kwenye mwendelezo wa kuandaa mafanikio yajayo. Hawa hawatofanikiwa kwa matarajio tulionao kwamba hawezi kuleta AFCON hapa.
Kwa hiyo matokeo tuliyopata ni matokeo fair.
Hawa hawawezi kucheza nusu fainali ya AFCON. Hawa tuna matarajio makubwa, lakini hawa wanaandaa. Kina Morocco experience wanaoipata, kina Julio ambao wanaaminiwa na TFF wanaipata, yawezekana watakuwa walimu wazuri hata kwa mwalimu mgeni ambaye labda siku moja atakuja. Wakiendelea kuwepo kwenye management, wakawepo karibu ya timu, kina Mgunda watakuwa ni waelekezaji wazuri wa falsafa za taifa, falsafa, tabia za wachezaji wa taifa hili na uzoefu wa kimazingira na tamaduni zetu, hata kwa mwalimu mgeni mwingine atakayekuja kuaminiwa huko mbeleni. Lakini sio kwamba hii hatua tuishushe na tuitupe, tusisahau kama ni hatua kwenye upigaji hatua zetu tunazokwenda. Na ndo hapo uliposema sa point yako kwamba huwa hatujui tunapokwenda. Kuna siku ili benchi la ufundi unaloliona limefanikiwa kutoka hatua ya group stage kwenye chani kwa mara ya kwanza, unaloliona litakuja kuondolewa, hata DNA moja haitakuwepo.
Bana, issue za Stars ni nyingi sana, mambo yamekuwa mengi, walau kwa uchache.
Ndio shida hiyo.
Mchezo wetu utakuwa unafuata ambao utakuwa ni mchezo wa mwisho kwenye kampeni ya kufuzu kombe la dunia, ambayo by the way kwenye kundi letu sisi mapema, na Morocco ndio taifa la kwanza kufuzu kwenda kombe la dunia nzima.
Yes. Yeah.
Yani dunia nzima kwenye kufuzu World Cup, Morocco ndio walikuwa wa kwanza kutoka kwenye kundi letu.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho sisi tulikuwa tunakifanya hapa katikati hivi, ambao walikuwa washaenda ni kabla ya Amerika Kusini, kwa sababu baada ya Morocco zilifuata hizi za Amerika Kusini ambako Argentina baadaye alikuja alienda, Brazil naye alikuja alienda.
Alafu unalalamika nini? Yes, yeah. Right. Yeah.
Kuna mataifa walitangulia
Kuna mataifa Asia pia, kuna taifa moja nadhani Asia.
Asia nako of course Asia nako walikuwa wa kwanza kwa taifa gani kutoka Asia?
Yes, walikata tiketi kama mataifa mawili, yes. Yeah.
Na wenyewe walikuwa mapema kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo mazingira yalivyo. Kufuzu kombe la dunia ilikuwa issue yetu, lakini wanachokilalamikia Watanzania kwa mujibu wa maoni nikiona ni namna ambavyo timu inacheza na kile ambacho wao wanakitaraji, ambapo sasa kwenye maoni wanavyolaumu utafikiri sisi tuna watu yani tulia mfano kusema kwamba hili timu lina kina Mbappe, kina Griezmann, sijui kina nani ambao hawajaitwa kwenye hii timu, wakati kumbe ndio hawa tulionao ndio wale wale bora ambao tunawategemea.
Walalamikaji ni Simba na Yanga ambao wanaharibiwa na wachezaji wageni. Kuna style ya uchezaji wanaipata kwa wachezaji wageni, hawaipati kwenye Taifa Stars.
Geni.
Ndio malalamiko yanaanzia hapo, lakini tunacheza kivyetu vyetu na tuna hatua zetu kivyetu vyetu.
Ndio issue. Yes bana, Taifa Stars michezo miwili bao moja, sio mbaya.
Yeah.